La Bwana Mungu wetu litukuzwe. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Makambi mtaa wa Songea 2025. Siku hii tena Mungu ametupatia, ametuhesabu kuwa miongoni mwa walio hai, ili atujulishe mapenzi yake na hivyo atuokoe siku hii ya leo. Ninaungana na watumishi wake ambao wamewatumia toka asubuhi, namna alivyotubariki na ile kweli aliyotusikizisha mpaka muda huu. Nasi tumepata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya sala, na tumepata fursa ya kumsifu kwa njia ya nyimbo. Yote yaliyotendeka ni kwa ajili ya kutuokoa sisi na ni kwa ajili ya jina lake. Kuanzia leo mpaka siku ya Sabato hasa itakuwa ni hoja ya namna Mungu na ama mimi katika kutuwezesha kutumaini. Siku zilizopita zote tunaweza tukazigawanya katika maeneo makubwa tu mawili. Ilikuwa ni kupata kujua nini maana ya kumtumaini Yesu. Maana yake ni nini? Ili nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa hiyo siku kama mbili tatu ilikuwa ni hiyo hoja, nini maana? Nini maana? Lakini siku kama mbili zilizopita mpaka jana ilikuwa ni kueleza tu kwa nini hatumtumaini yeye. Ilikuwa ni kutueleza nini kinakula hiyo nguvu yetu, nini kinaondoa, tunafilisikaje kumtumaini yeye. Ilikuwa ni hiyo hoja tu kwamba adui nani, nani anakula hiki kitu, mpaka jana tulipokuwa tunafikia hapo. Lakini leo mpaka siku ya Sabato, mada zitakazokuruhusiwa na mbingu zitazunguka kwenye hili swali moja muhimu: ni kwa jinsi gani tunaweza kumtumaini. Mungu anataka atuoneshe ni kwa jinsi gani, na ili tujue ni kwa jinsi gani, kwanza lazima tumsikilize yeye. Halafu tutakuja kuona kwa upande wangu na upande wako ni kwa jinsi gani. Kwanza tutaanza kusikiliza yeye, lakini wakati huo tutapata pia ikiwa hayo yataruhusiwa kutokea, Mungu akayatenda kwangu, nikaruhusu afanye hivyo na akaniwezesha kutenda yale anayotaka nifanye ili nifike hapo. Tutaona Biblia ikieleza namna itakavyowezekana wakati wote kumtumaini yeye. Na hili ni hitaji lako na hitaji langu, na mbingu zinatungojea tufike hapo. Somo la leo lina kichwa kinachosema sayansi ya kumtumaini Yesu, sehemu ya kwanza. Sayansi ya kumtumaini Yesu, sehemu ya kwanza. Somo hili limekusudia kutueleza hii hatua ikifikia.
Na mwanadamu. Hiyo ni leo ikitupatia msingi kwa muda huu, na kesho ikituingiza kwa kina katika sehemu ya pili. Basi Ibilisi atakuwa ameumia sana, kwa sababu Mungu atakuwa ametuokoa. Na Mungu atutendee hivi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, umetukarimu tena asubuhi hii kusikiza masikio yetu kwako, ili unene nasi mapenzi yako. Asante kwa kuwa katikati yetu, na wewe unayetuhudumia kila mmoja kufanikisha kusudi hili lililo kuu. Tubariki hivi na kuzidi katika jina la Yesu, amina. Tusome tena Zaburi 62 na ile aya ya 8, ambayo ndio aya inayobeba ujumbe wa mikutano ya makambi Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania mwaka 2025. Zaburi 62 na ile aya ya 8. Hebu soma.
Inasema, enyi watu mtumainini siku zote.
Enyi watu mtumainini siku zote.
Ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Imimineni mioyo yenu mbele zake.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Yeye Mungu ndio kimbilio letu. Kwa hiyo enyi watu mtumaini siku zote. Na hiyo ndio aya ambayo ina maeneo matatu tu. Mtumaini yeye siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Yeye ndiye kimbilio letu. Basi ni kwa jinsi gani? Ndio tunaanza leo. Tunawezaje? Baada ya kuona maana yake ni nini, baada ya kuona nini kinakwamisha, leo tunawezaje basi? Tunawezaje? Katika kitabu cha Zaburi sura ya 9, soma pale Zaburi sura ya 9, halafu usome ile aya ya 10. Sayansi ya kumtumaini Yesu. 9 Zaburi na aya ile ya 10.
Inasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe.
Inasema, Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe.
lako Maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao.
Wanaokutafuta hujawahi waacha. Wakutumaini wewe wanaolijua jina. Bado, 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 bado. Soma tena msomaji.
Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe.
Wakujuao jina lako wakutumaini nani?
Wewe.
Wewe. Yani hapa hii anapoeleza hapa, wanaokujua peke yako hao ndio wanaweza kukutumaini. Hiyo aya iandike vizuri kabisa. Ndio lile neno lile ile bataka, ni wale tu wanaolijua jina lako ndio watakaoweza kumtumaini. Kwa hiyo siri iko hapo. Mara pa kuanzia ni kwa jinsi gani ninaweza. Anasema sikiliza, Una kazi moja tu mwanadamu, lijue jina langu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilichukua muda mrefu sana nilipokuwa natafakari kwa nini kila mtu akiomba anaomba katika jina lako. Baadaye nikagundua amesema Yesu mwenyewe. Ziko aya nyingi sana. Anasema lolote muombalo katika jina langu. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 14. Na imeandikwa mara kadhaa, mkiniomba neno lolote kwa jina langu. Sasa mimi nikawa najua, wewe omba neno lolote tu, imradi mwisho amesema tunaomba katika jina la nani? La Yesu. Lakini ipoendelea nasema, kwani lina nini hilo jina? Kuna kitu gani pale? Sasa kwa bahati mbaya siku hizi huwa mimi naangalia pasa mshahara. Kuna wakati mtu anaomba alafu anamalizia anasema tunaomba katika pendo lako. Sio nyinyi mnasikia vile wataalamu wa kuboresha wanaona kama Yesu amekosea. Lakini ninachojua ni kwamba ni yeye miongoni mwangu pia nisiyejua kwa nini jina lake. Lakini nikasoma pia kwenye ile Mathayo 18 na ile aya 20, wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu, nami nipo kati yao. Yaani wanakutana kwa jina lake. Hiyo ni Mathayo 18 na ile aya 20. Sasa najiuliza, wanakutana wawili ndio ama watatu? Unajua anaanzia pale ile habari anayosema mtu yako akikukosa nenda, ukimpata pata ndogo yakikubali, asipokubali chukua mmoja ama wawili, asipowasikia hao liambie kanisa, asipolisikia kanisa na awe kwenu kama mtoza ushuru mwenye na mwenye dhambi. Sasa ndipo anasema, kwa nini anaeleza yote hayo? Anasema wakikutanika wawili ama watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kama ni wawili, maana yake ndugu yako amekukosa, ukamwendea, wamekutana wawili na amemwendea kwa sababu ya jina lake, muwe na hakika Yesu yupo. Nisikilizeni, nilieleza ya kwamba dhambi ina sifa moja mbaya, huwa inataka inatuzima tusisikie. Nilieleza ya kwamba sifa ya pili ya dhambi tunapotenda, ambayo tuliangalia kwa nini, tuliona kwa lugha ya maana ya hofu, kwamba mtu akiingia kwenye hofu inazima sauti ya Mungu. Kwa hiyo anajitenga na uwepo wa Bwana. Sasa ndio maana nikaeleza hivi, mtu akifanya shida na alafu wewe ukanifuata, mimi nimeanguka tayari na umeniona, lakini siwezi kuwa tayari. Yesu anasema hivi, kwa sababu wengi wanatukana, wengi wanasema mnajidai, wengi wanasema ina maana nyinyi watakatifu. Alafu Yesu anasema laiti wangelijua huyu mtu amekuja kwa ajili ya jina langu, na mlipokutana wawili, Yesu anasema nilikuwepo, nilisikia matusi yako, nilisikia dharau zako. Maana hakuja kwa ajili ya hoja zake, alikuja kwa ajili ya jina langu. Wakikutana wawili. Okay. Halafu nikafuatilia nikagundua hata unapozungumza ile tamko la utume ya kwamba enendeni ulimwenguni kwenye ile Mathayo sura 28 ile aya anapomalizia enendeni ulimwenguni kuanzia mstari wa 18 mpaka 20. Lakini wakati anamtuma Anania yule aliyekuwa anakaa Dameski, acha Anania na Safira, kuna Anania mwingine kwenye ile Matendo sura ile ya 9, wakati anamwambia kuna Sauli anaomba, nenda ukamweleze 1 2 3 na aweze kubatizwa, maana anazungumza nami. Sasa Anania anasema, wewe umjui Sauli wewe? Unajua kuna wakati unamwambia paka Yesu unamwambia nadhani nimegundua mambo mengine hauelewi. Hivi unamjua Sauli? Kwa kuwa Yesu amemwambia Anania nenda kwa Sauli, alafu anamueleza ngoja nikusimulie, yule amekuja huku kutesa wanaokuamini wewe, halafu unaniambia niende kwake. Alafu Yesu akamwambia nenda tu, maana yeye ni chombo kiteule, naye nimemwagiza atalichukua jina langu mbele ya mataifa na Israeli. Nikajiuliza, eti Sauli atalichukua jina la Yesu mbele ya mataifa?
Kwa hiyo wakati fulani nikawa najiuliza, kumbe nendeni ulimwenguni mkahubiri habari njema. Yesu anaeleza, sio kusema Yesu anaokoa, Yesu alikufa akafuka. Yesu anamwambia Anania hivi, ni kulibeba chini wakiomba kwa jina. Kumbe Biblia inaeleza wanaolijua jina la Mungu ndio watakaoweza kumtumaini. Kwa hiyo kwenye somo hili linalenga kunisaidia hilo jina maana yake ni nini, kwa sababu ni wale tu wanaolijua jina lake, kwa sababu kumtumainia yeye, upinzani mkubwa ni ndani yangu mwenyewe, hofu, mashaka. Na anaeleza tiba ya hiyo kitu, tiba ya huo ugonjwa ni kulijua jina lake. Watakaolijua jina lake wanamtegemea yeye. Kwa hiyo ndio yanazungumzwa wanaolijua. Nikajiuliza, kwa sababu aliandika neno hili kwenye Ayubu 22 na ile aya 21. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu nawe utakuwa na amani. Ndivyo. Lakini anasema mjue sana nani? Mungu. Kwa hiyo nazungumzia kujua, anasema kufahamiana. Liada ni wale tu wanaomjua, wale tu understanding, wenye walio na ufahamu kuhusu, bali kwamba ile sala, hakuna sala yoyote kwenye Biblia inayo ilingana na hiyo. Lakini ukiangalia ile sala, wengi wanaiona kama ni sala kwa ajili ya utume. Na ukienda haraka unaona utume ameutaja sana, ameutaja sana. Kwa hiyo ni rahisi kuona ilikuwa inahusu utume. Lakini ukipunguza mwendo, Yesu anasema alipokwisha kunena hayo, akainua macho yake juu akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanae naye akutukuze wewe. Halafu ile aya 3, angalia sala yake ilivyokuwa. Kabla hujaenda kuangalia vile vipengele vya utume, angalia mwanzo wa ile sala. Anasema hivi, na uzima wa milele ndio. Baridi imekuwa kali. Na uzima wa milele ndio huu. Nikasubiri ni uangalie huu. Aya 3 inasema wakujue wewe. Wakujue wewe. Niliwahi kuwa makambi mwaka 2004, makambi moja wakati nikiwa Mara Conference, nilikuwa kambi moja mchana siku ya Sabato. Familia moja wakawa wamealika wahudumu wa mkambi lile. Sasa tumeenda pale kwa chakula cha mchana, Sabato ya mwisho hii. Baadaye akatoa vitu vingi sana. Anaeleza mara iliyoko kwenye chamli ya taa, alama iliyoko kwenye vitenge, sijui wapi kwenye kiberiti, sijui na nini. Sasa anaeleza hizi zote ni nembo za Freemason. Vile kwa amekusanya vitu vingi sana kueleza namna gani shetani ameteka na vitu vyake tunavitumia. Baadaye nikamwambia, ha? Mbona umepoteza muda hivi? Umetumia muda gani kutafiti vitu hivi? Nikamwambia umepoteza muda mno. Akaniambia kwa nini? Hatuna aya inayosema mjue sana shetani na kazi zake ili uweze kushinda. Hakuna. Biblia inasema wakimjua nani? Yaani sikilizeni, kwa hakika ni hivi, hata hatuhitaji kutumia muda kujua shetani na mbinu zake. Hatuhitaji muda huo. Biblia imeandikwa itujulishe Mungu ni nani. Wokovu wangu uko katika kumjua yeye.
Na sio shetani. Yesu anaomba, anasema, Baba, huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe. Na akaeleza Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hiyo Yesu alitoa sifa mbili za kimaadili zinazosheheni zingine zote. Na sikiliza, anasema kumbe wakukujua wewe ni nini? Ni kujua sifa ya tabia yako, your character and your will, tabia yako na mapenzi yako. Wakijua tu hayo, wana uzima wa milele. Na unajua, ili ufahamu ya kwamba ndio ilikuwa ajenda ya kuja kwake, ajenda ya Yesu kuja kwake. Msomaji, hebu soma sura hiyo ya 17, usome ile aya ya 4. Hebu soma Yohana Injili sura ya 17 na ile aya ya 4.
Inasema, mimi nimekutukuza duniani,
Anasema, nimekutukuza, yuko kwenye sala hiyo, nimekutukuza duniani, nimekusifu ikiwa hapa duniani. Halafu
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
ile kazi ulionituma nije niifanye hapa duniani nimefanyaje? Sasa nawauliza, hii ni Ijumaa, wala hata hajakamatwa, hajapelekwa Kalvari, hajafa, ila Yesu anasema kazi ulionituma tayari nimekwisha imaliza. Na ndio maana sisi kwa kutokujua akili yetu inatupeleka tu Kalvari, kwamba Yesu alipoenda Kalvari ndipo akamaliza kazi. Sikiliza Yesu anachokisema, Kalvari imekuja baada ya yeye kumaliza kazi. Na ni vizuri ujue ni kazi gani hiyo. Nenda aya ya 6. Nenda aya ya 6 msomaji.
Mstari wa 6.
Aha.
Jina lako nimewadhihirishia Amen.
Haleluya. Haleluya. Nimewadhihirishia jina lako. Aha.
Watu wale ulionipa katika ulimwengu
Hawa ulionipa hawa nimewadhihirishia jina lako.
walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Na walikuwa wako, ukanipa mimi, Na neno lako wamelishika. Nimelidhihirisha jina lako. Kwa hiyo Yesu anachoeleza ni kwamba kazi kubwa nyeti ya msingi, primary duty, primary mission ya Yesu Kristo sio kwa ajili ya kukuokoa wewe na mimi. Kazi yake ya msingi tena iliyo inatangulia zote ni kudhihirisha jina la Mungu.
Amina.
Ila kwa vile mara nyingi wanadamu wanazungumzia kile kinachohusu wao, tunasahau kwamba ajenda ya Yesu kuja ya kwanza ilikuwa ni make known of his name. Na wakifahamu jina lake wana uzima wa milele.
Amina.
Hapo ndipo kuna ajenda nyeti. Na ndio maana wewe na mimi kwenye makambi haya tunaweza kufahamu ugonjwa tunaoendelea nao wa kutokuamini, kutokumtegemea, wa kuwa wabishani, tunaleta akili zetu, kuendelea na maisha ya dhambi, ni matokeo tu hatujamjua yeye. Jina lake likidhihirika, dhambi inaisha, mashaka yanapotea, hofu zinakoma. Na ilikuwa ndio kazi ya Yesu. Tutakuja kuangalia kuanzia hizo siku tunavyoendelea, ujue ni kwa nini hii ilikuwa ni ajenda kubwa ya kwanza, na bila hii Kalvari haina msaada. Haina msaada. Ndio maana Yesu ameshafufuka, amepaa, anamwambia Anania, nenda tu, huyo ni chombo changu kiteule, atalibeba jina. Swala la utume ni kubeba jina. Kama hilo haliwezi kufahamika, siwezi kulipeleka. Hakuna mahali popote nitakubalika. Jina ndiyo ajenda, na jina ndiyo utume, na jina ndiyo peke yake kufahamu uzima wa milele. Nikaelewa ndiyo maana Mungu alimwambia Yeremia, waandikie hao watu wa Yuda. Kwenye Yeremia sura ya 9 na ile aya ya 23 na 24 akasema, mtu asijisifu kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya utajiri, asijisifu. Halafu akasema mstari wa 24, yeye anayejisifu ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananijua mimi. Haleluya.
Ehe, kama mtu ana sababu ya kujisifu, ajisifu kwamba mimi namjua Mungu. Sio mali, sio hekima, sio chochote. Yaani hata kama una nguvu na nini, Yeremia ameambiwa na Bwana, hizo sio kitu cha kujisifia mbele za Bwana. Hizo ni takataka, kajisifie kule. Oh, nimebarikiwa kuwa na watoto wenye afya, hizo takataka kajisifie kule chumbani kwako. Oh, sijui nina mali, nimebarikiwa na cheo, peleka kwa ndugu zako hayo mambo. Lakini kama una jambo la kusema kwa watu, sema hivi, ninamjua Mungu. Hilo ndio watu wanapaswa kusikia, na hao ndio kwa dhati kabisa Mungu anatazamia. Kama una kitu cha kujisifia, wanasema jisifie kwamba unamjua yeye, na akaelezea sifa zake, anayetenda mema, wa haki, wa nini. Ameeleza kwenye aya 24 ya Yeremia sura ya 9. Kwa hiyo ndio maana Yesu anaeleza hilo jina, hilo ni sifa za kitabia, mapenzi yake nimewadhihirishia, na kila atakaye kujua wewe namna hiyo amepata uzima wa milele. Lugha ya Biblia inatumia njia tofauti kutusaidia kuelewa. Nenda Zaburi 103 usome ile aya ya 7. Hebu soma pale uone anavyoeleza, anatusaidia kuweza kufahamu. Zaburi 103 na ile aya ya 7
Inasema, alimjulisha Musa njia zake.
inasema, sasa ndio sikiliza vizuri, kwa sababu huwezi kumjua wewe na mimi siwezi kumjua isipokuwa ametujulisha. Naomba usikize sasa vizuri hapa. Ndio maana Yesu aliomba akasema, nimewadhihirishia jina lako, nimewafundisha jina lako, nimewaeleza jina lako, nimewafunulia jina lako. Kwa hiyo anasema, sikiliza hapa anavyoeleza pia, anajulisha. Mungu mwenyewe ndiye anayejifunua na anafunua jina lake. Soma tena, anza upya aya ile ya 7
Zaburi 103 aya ya 7.
inasema,
Alimjulisha Musa njia zake,
Musa alimjulisha nini?
njia zake,
Njia zake. Na Israeli,
na wana wa Israeli matendo yake,
kwa wana wa Israeli aliwajulisha nini?
matendo yake,
Kwa Musa alimjulisha nini?
njia zake,
Kwa wana wa Israeli aliwajulisha nini?
matendo yake,
Kanisa hawajasema bado. Kwa Musa Mungu alijulisha nini?
njia zake,
Njia yake. Kwa Waisraeli akajulisha nini?
matendo yake.
Hapa ndipo nataka uweze kuelewa kwamba siri iko wapi. Kwa nini kwa Musa hakuishia tu matendo, alijulisha mpaka na njia yake, ila kwa Waisraeli akawajulisha tu matendo yake. Anachozungumza matendo, maana yake ni anazungumzia action, action, the acts of God, matendo ya Mungu inayodhihirisha nini? Uwezo wake, the power of God. Kwa hiyo alidhihirisha uwezo wake. Mungu anapodhihirisha uwezo wake, maana yake anatenda. Lakini kwa Musa hakuishia tu uwezo wake wa utendaji, alidhihirisha njia yake yeye Mungu mwenyewe. Na hiyo njia yake ukiifuata, ndio hii anayozungumzia habari ya tabia yake, habari ya mapenzi yake. Kwa wana wa Israeli alijulisha matendo yake. Kwa Musa akaenda zaidi, akajulisha tabia na mapenzi yake. Nini kilileta tofauti? Nini kilileta tofauti? Hapa ndipo tunahitaji kuelewa kwamba tutaishia sehemu fulani kwa sababu ya kufikiri kwetu, kwa sababu Mungu hatafanya zaidi ya tunachohitaji. Naomba msikize vizuri. Ukiacha Musa, ukiacha Yoshua, ukiacha Kalebu na wengine ambao walienda umbali, wako watu wachache katika Israeli Agano la Kale ambao walishikamana na sio tu matendo, lakini wao walitamani sana njia ya Mungu. Na kwa kuwa aya inasema Mungu alimjulisha Musa njia yake, alafu kwa Israeli ni matendo. Hii iandike tu Zaburi 78, unaona kwa nini Mungu aliwajulisha Israeli matendo yake. Ni kwa sababu walitamani matendo yake.
Lugha ambayo Biblia inaeleza ni kwamba walimjaribu Mungu, wakamjaribu awape maji akawapa, wakamjaribu awape chakula akaleta mikate, wakajaribu yani akatoa maji kwenye mwamba, kwenye ile Kutoka sura ya 17, maji yakabubujika jangwani. Wakamjaribu takula nini, akaleta kwale nyama. Wakamjaribu hivi na vile, akafanya hiki na kile. Alifanya maajabu yote waliona katika yale mapigo Misri. Ile ni maajabu yake peke yake, uwezo wake wa utendaji. Akaja akaonyesha maajabu yake, bahari ikagawanyika, wakapita. Matendo yake akaonyesha mikate inashuka alfajiri na mapema, jioni analeta kwale, wanaona maji yanatoka kwenye mwamba, wanaona jinsi alivyoweka uvuli wake, wakaona hayo yote. Hizo ni kazi zake, God's mighty deeds, kazi za Mungu za ajabu. Mungu aliwajulisha, lakini kwa nini walijulisha? Waling'ang'ana sana na kazi zake, na kwa sababu hiyo hawakwenda zaidi ya pale. Na Mungu anaeleza hii iliishia tu kumjaribu, na Mungu alitenda kwa huruma zake. Zaburi hiyo 78 utaisoma tu kwa muda wako uweze kuona. Ziko aya nyingi pale. Wakamjaribu Bwana hivi, wakamjaribu Bwana hivi, ili waone kama yuko katikati yao, ni kwamba wapate cha kushika, wapate cha kusikia, macho yao yaone, pua zao zinuse, ili tu angalau wafanye kitu cha kimwili kuona Mungu anatenda. Waliishia kujulishwa kazi zake. Kwa Musa hamna. Alijulishwa njia ya Mungu, alijulishwa. Ndio maana tunaposoma ile kitabu kile cha Yohana, Yesu anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Alimjulisha Musa njia yake. Baki hapo kwenye Zaburi 103 uione hiyo njia inavyofafanuliwa. Nenda ile aya ya 8, aya ya 9, aya ya 10. Zaburi 103. Musa alijulishwa njia yake. Hebu soma.
Inasema, Bwana amejaa huruma na neema,
Aha. Amejaa huruma na amejaa neema.
haoni hasira upesi,
Kuna wale wanaosema Mungu wa Agano la Kale hakuna neema kwenye Agano la Kale. Eti wanasema neema ni Agano Jipya. Hawajui kwamba neema ilijaa Agano la Kale. Hata Nuhu mwenyewe ni kwa neema aliingia ndani ya safina. Anasema amejaa neema, amejaa huruma. Soma msomaji.
ni mwingi wa fadhili,
Mwingi wa fadhili,
yeye hatateta siku zote,
hatateta siku zote.
wala hatashika hasira yake milele.
Na unajua ni nini kinaandikwa pale? Anakurudisha kwenye Kutoka 34, siku ile ambayo Mungu alitangaza hiyo tabia yake. Kwa hiyo unapokuwa unasoma huku unaweza usielewe ni kitu gani. Hiyo ndio ilikuwa ndio njia ambayo Mungu alifunua kwa Musa. Na kuifunua kwa Musa kwa sababu tu alipenda ajifunue, ila alifunua kwa sababu ilikuwa ndiyo sala ya Musa. Nenda kwenye Kutoka 33. Nenda kwa sababu Mungu hawezi kufunua njia yake bila muhusika kuhitaji. Waisraeli wao wakaishia mikate, wakaishia maji, wakaishia hiki, wakawa wanasadadia kazi zake. Musa yeye hamna. Yeye kuna alicho nacho. 33 Kutoka. 33 Kutoka ile soma pamoja nami katika ile aya ya 13. Hebu soma pale 13 hadi 15. Kutoka 33 aya ya 13 hadi 15.
Inasema, basi sasa nakuomba,
Nasema, na huyo ni Musa huyo. Na kuomba sasa Mungu,
ikiwa nimepata neema mbele zako,
kama nimepata hiyo neema mbele zako,
unionyeshe njia zako,
nionyeshe kitu gani?
njia zako,
Sasa uangalia kitu cha ajabu sana hapa. Nionyeshe njia zako
nipate kukujua,
ili nifanyeje?
nipate kukujua.
Nipate kukujua. Nina ajenda ya kukujua. Naomba usikilize kwamba huyu anayeomba hapa ndio yule Kichaka kinawaka akiteketei. Na naomba urudi vizuri, kwa nini Musa anataka amweze kumjua Mungu? Na aliona kama ni moto unawaka, aliona. Ndio huyu aliona ukoma kwenye mkono halafu unaondoka, ni huyu aliyeona nyoka anatokana na fimbo halafu inakuwa fimbo tena, ndio huyu aliyeona maajabu katika nchi ya Misri, ndio huyu aliyenyosha fimbo bahari ikagawanyika, ndio huyu ambaye alishuhudia mana inashuka, ndio huyu aliyeona maji yanatoka kwenye mwamba, ndio huyu aliyeona hiki na kile. Leo anasema kwa kuwa nimepata neema mbele zako, naomba unijulishe, nionyeshe njia zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Hii kwa ni ombi, ni vizuri ujue lilikuja wakati upi. Ngoja kidogo usikilize vizuri, ili ujue ni nini Musa anaomba, mpaka urudisha akili yako sura ya 32, zile siku 40 ambazo Musa alikuwa juu ya mlima, ambako anaposhuka Israeli wameshatengeneza ndama, wameanguka kwenye ibada ya sanamu. Halafu Mungu akatetemesha akili ya Musa, akasema, Musa niache, nataka niwaangamize hawa wote, halafu niinue uzao wako liwe taifa kubwa. Kisha Musa akaomba Mungu, usiwafute, hebu baki na agano la baba yao Ibrahimu na Isaka na Yakobo, tafadhali. Akamlilia Bwana. Pamoja na hayo, watu walianguka, wale ambao hawakutubu dhambi zao. Ni katika mkutadha wa kilichotokea hapa, ni kwa mara ya kwanza, sikiliza, mara ya kwanza watu wa taifa la agano la Mungu na Ibrahimu na Isaka na Yakobo wanyika, ndio waliona mikate inashuka, hiyo sura ya 16, sawa. Waliona sura ya 17 maji yanatoka kwenye mwamba, ndio. Waliona kware wanakuja, ndio. Lakini haikuwasaidia kumjua yeye. Musa anajua watu wanaong'ang'ana na miujiza na ishara na utendaji wa Bwana watakuwa walemavu. Wewe niwaambie ni kwa nini? Kwa nini habari ya miujiza ni udanganyifu mkubwa ikiwa itakuwa ndio kiu yetu? Mungu ana uwezo na anatenda. Ndio maana hii dunia haijasambaratika na wala jua halijaanza katika mwendo wake. Analeta mvua, analeta jua, anafanya hiki. Maana yake Mungu yuko kazini, analisha wanyama, analisha ndege, anahudumia mimea na kila kitu. Yesu alisema Baba yangu yuko kazini siku zote, hakuiumba akaiacha, basi anaitegemeza. Ukiona mwanadamu ana kiu mpaka aone saratani amepona, mpaka aone amejaziwa biashara, aangalie amepanda cheo, ndipo aseme yeye ni kweli Mungu wangu ananipenda, huyo atabaki kiwete, atakuwa mlemavu wa kiroho, hataweza kumjua yeye. Naomba msikize vizuri, hii ndiyo isababisha wana wa Israeli waliotoka wakiwa na zaidi ya miaka 20 wawezao kwenye vitani, hakuna aliyeingia Kanaani. Zaidi ya watu 600,000 na kitu, wanaume peke yao wenye umri wa kwenda vitani waliingia Yoshua na Kalebu. Wengine walioingia ni watoto waliozaliwa, kwa sababu waling'ang'ana na vile vinavyogusa mahitaji yao. Ndio maana Musa hapa haombi mahitaji yanayowezesha maisha yake, haombi material comfort, haombi vitu vya kumzuri, wala haombi habari ya afya yake, wala sikiliza vizuri, wala hata haombi Mungu nisaidie kuongoza watu wake. Haombi juu ya mission, juu ya ministry. Musa anachoomba deeper understanding of God. Nataka upatie uzoefu wa karibu, close intimacy. Nahitaji nikujue jinsi ulivyo, nionyeshe tabia yako, nionyeshe njia yako, nionyeshe mapenzi yako. Musa haombi mahitaji, haombi uponyaji, haombi namna ya kuongoza kanisa lile la nchi ya ahadi. Haombi hicho, anaomba nataka nikujue. Huu wimbo huwa nikiimba nasema hao watunzi wa kipindi kile akili zao walikuwa wanasoma Biblia, nataka nikujue Yesu, nataka nimjue na niji ni
Upendo wake.
Wokovu wake kamili, zaidi zaidi nifa Yesu
Fahamu ye nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
wokovu wake. Niwaambie kitu cha pekee. Kama hiyo itakuwa sala yako na sala yangu, Ibilisi ameshindwa.
Amina.
Nisikilizeni vizuri ndugu zangu, utendaji wa Mungu una sehemu, wala sio kitu bure. Anatenda, anatenda hivi, anatenda hivi, ila kama kiu ya mwanadamu itakuwa juu ya kumjua yeye na sio utendaji anaotenda, maana yake ameingia kwenye moyo, kwa sababu kitakachotufanya tumshinde shetani, tuweze kumtegemea Mungu, sio kazi anazozitenda Mungu maishani mwetu, ila tabia yake na mapenzi yake. Ngoja uendelee usikize Musa anachoomba. Sikiliza, turudi kwenye sala ya Musa. Endelea kusoma msomaji, tuko kwenye Kutoka sura ya 33, tuko mstari ule wa 13 hadi 15. Endelea kusoma.
Inasema, ili nipate neema mbele zako,
Inasema, ili nipate neema mbele zako,
ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
ndio watu wako.
Akasema,
Mungu akasemaje?
uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Uso wangu utakwenda pamoja nawe,
nami nitakupa raha.
nami nitakupa pumziko.
15.
15. Musa akasemaje? Musa akasemaje?
Naye akamwambia,
Akamwambiaje Musa?
uso wako usipokwenda pamoja nami,
Kama utaonyesha uso wako pamoja nami,
usituchukue kutoka hapa.
hapa tutatoka. Sikiliza, Musa alikuwa tayari, yuko tayari asiende nchi ya ahadi kuliko kumkosa Mungu kuwa pamoja naye. Yaani kwake nchi ya ahadi haikuwa kwenye sala yake. Sala yake ilikuwa ni hivi: ninahitaji niwe na wewe, uso wako uwe pamoja nami. Uso wako usipokuwa pamoja nami, nisipokuwa pamoja na wewe, usipokuwa pamoja nasi, hapa hatutakwenda. Tuna hasara tupu huko tunakokwenda. Nchi ya ahadi haina maana yoyote kama hutakuwa pamoja nami. Unajua leo watu wana hamu ya kwenda mbinguni, lakini hawataki kuwa na Mungu hapa duniani. Wanahubiri kuna mbingu, kuna Sayuni, kuna Yerusalemu, lakini tabia zao zinasema Mungu usiwe na mimi, usiwe na mimi. Yaani maisha yanajitenga na Bwana, lakini wanatamani kwenda Yerusalemu. Mmewahi kusikia kitu hicho? Mmewahi kusikia? Mmewahi kuona? Hapa ndio kuna mkanganyiko. Hii ni Christian dilemma. Yaani huyu ni mkanganyiko mkubwa. Mtu anatamani kwenda mbinguni, lakini hatamani kuwa na Mungu. Hakuna kituko kibaya kama hicho. Musa anasema kama ni swala la kwenda mbinguni, niko tayari kuliahirisha imradi niwe na wewe. Kama usiwezi kuwa na wewe, sihitaji kwenda mbinguni. Sihitaji Kanani. Kanani ipotelee mbali. Nachohitaji ni wewe. Na kuhitaji wewe, sio chochote. Sihitaji habari ya hela, sihitaji afya njema, ninakuhitaji wewe. Halafu leo tunachangamkia vitu vyake, tunachangamkia tukipona, changamkia kupata watoto, changamkia hiki na kile. Yaani hivyo ndio vitu vinatusikitisha. Kama Mungu hajafanya hicho, unasema Mungu unipendi, hiki na kile, Mungu mbona unijali, huruma zako ziko wapi? Kwa kuwa siponi ugonjwa, kwa kuwa ninateswa na Mungu hajaondoa mazingira. Sio sala ya Musa. Sala ya Musa ni hii: ninakuhitaji wewe na wewe peke yako. Na kama hiyo itakuwa sala yetu, hakuna chochote shetani ataweza kutuangusha. Utaugua mpaka unamalizika, lakini kama Ayubu alibaki ameng'ang'ania kwa Bwana. Yaani Ayubu anasema hivi, afya itawanyike sawa, mimi nitabaki na Mungu. Afya iharibike, mpaka nife sawa, ila nitakufa nikiwa na yeye.
Kama ni uzao amekufa watoto, sawa, ndiye aliyenipa. Kama watoto wamekufa, sawa, watoto wanapoondoka mimi nihakikishe ninabaki na wewe, nabaki na wewe. Kama ni swala la ajira, kwa sababu nimekuwa mwaminifu, wamenifanyia figisu huko, wakanifukuza kwenye ajira kwa sababu ni mwaminifu, sawa, chukueni ajira shetani, nitabaki na wewe. Kama niko chuo kikuu, wameweka mtihani siku ya 7 ya juma, halafu anasema hela zangu zitapotea, muda wangu utapotea, maisha yangu yatakuwaje? Chukueni hiyo degree, nitabaki na yeye. Na uwezi kufika hapo. Sala ya Musa ni hii: nionyeshe njia zako, nionyeshe tabia yako, tabia yake. Ndio maana Ufunuo inasemaje? Wakamshinda kwa damu ya nani? Mwana kondoo. Hiyo ni Ufunuo 12:11. Sikiliza vizuri. Ukienda kwenye Ufunuo ile sura ya 4, sura ya 5 ile mstari wa 5, mzee yule mmoja wapo wa wazee 24 anamwambia hivi Yohana, usilie Yohana, nimemuona mmoja simba wa kabila ya Yuda, yeye anastahili kutoa kile kitabu. Akafungua muhuri zake. Yohana alipogeuka haoni simba wa kabila ya Yuda. Biblia inasema kwenye aya ya 6 Ufunuo sura ya 5, nikaona mmoja mwana kondoo kana kwamba amechinjwa katikati. Ione Yesu ni nini? Mzee anamwambiaje? Yuko simba wa kabila ya Yuda. Amesikia kutoka kwa mzee kati ya wazee 24. Alipogeuka kuona hao ni simba, anaona mwana kondoo. Kumbe anachosema ni kwamba simba ni mfalme wa nyika. Kwa hiyo anamweleza mzee, akieleza uwezo wake, nguvu zake. Lakini anapotaka Yohana kuona, haushindi kwa makucha simba huyo anayeonekana kutajwa na mzee, ila ameshinda kwa tabia, mwana kondoo aliyechinja. Isaya anasema kama kondoo aendaye kimya katika kukatwa manyoya, hakutamka lolote. Yaani kilichoshinda shetani sio uwezo wa uungu aliokuwa nao, bali tabia ya unyenyekevu na upole, tabia takatifu ilimshinda shetani. Sikiliza Yohana, wapelekee wa Efeso, wapelekee wa Smirna, wapelekee Pergamo, pelekea Thiatira, pelekea Sardi, pelekea Filadelfia, pelekea Laodikia, watashinda kwa tabia ya mwanakondoo. Ndio maana kung'ang'ana makofi, ndio maana kulipa kisasi, hiyo sio tabia ya upole ya mwanakondoo. Watamshinda shetani sio kwa kisasi, sio vita ya kimwili, kwa tabia ya Yesu Kristo. Hiyo ibilisi hana hiyo. Hata wakikupeleka gerezani, bado wale wafungwa wanapotaka kujiua, bado wanasema usijiue, sisi sote tuko hapa. Yaani gereza kwao haliondoi tabia hiyo. Yaani tabia ya Yesu ni wafanye chochote, ni all weather. Wakupeleke gerezani, wakufanyie hiki na kile, hata kama unatoa machozi, walishinda kwa tabia ya Yesu Kristo. Nionyeshe njia yako, nionyeshe tabia yako. Na hiki ndicho Mungu alichofanya. Hiki ndicho alichofanya. Tutakuja kuangalia wakati wa jioni. Sala kama ile ndio iliyomwokoa Musa. Usumbufu wa viongozi, usumbufu ya wanaoongozwa, usumbufu jangwani na chochote, ndicho kilichomwokoa Musa. Mtunga Zaburi anasema Waisraeli waliishia kuona matendo yake. Musa yeye alijulishwa njia. Kagua sala zako nyumbani, angalia zimesheheni upande gani. Sina chakula, ninaumwa, habari ya hiki na watoto, habari ya hiki, mpaka hata ile ya kusema Mungu nisaidie niongoze kanisa lako, sio sala yenye mashiko. Naomba usikize vizuri. Hapa sisi tulioko hapa hakuna aliyekuwa amepewa wajibu mkubwa kama Musa. Lakini ili ujue ya kwamba hata hilo sio jambo nyeti, Kuongoza kanisa la Songea sio jambo nyeti la kukomaa nalo. Mungu anajua kuongoza watu hawa, sio hoja, ila hoja wewe unanijua. Kwa sababu kama watakupiga mawe haikubadilishi chochote. Watakupiga mawe waumini, hey, lakini haileti tofauti. Kama wanakupiga mawe unakufa, lakini unanijua mimi, umepumzika. Yaani Musa haoni mzigo wa kuongoza wale watu saa hii, anaona mzigo wa kumjua Mungu wake. Biblia inatupatia hii ndio hatua ya kwanza, sayansi ya kumtegemea Mungu, ya kumtumaini, ni mpaka tujue jina lake. Na ndio maana amesema Zaburi 9:10, watamtegemea yeye wanaolijua jina lake. Mengine yote itakuwa ni porojo za uongo. Kuna wakati utapambana kiuchumi, lakini hali itabadilika. Badala ya kupata hata mkate utakosa. Unatishiwa kabisa, unaona mbele yako kuna kifo. Lakini kama unamjua huyu Mungu, ile kauli yake, uwe mwaminifu hatakufa. Huwezi kuwa mwaminifu hujamjua Mungu ni nani. Ndio maana sehemu ya pili usije ukaikosa, ili ujue Musa alichokuwa naomba ni nini hapa kipo. Kwa sababu tusipojua hapo tutadanganyana. Kanisa la Mungu hakuna atakayeshinda katika vita hii. Tutaleta aya na aya, tutafanya hiki na kile, tutajitutumua tunahubiri, tutumua tunaimba, tutumua tunafanya hiki, hakuna mahala tutakwenda. Shetani atatugaragaza anavyotaka. Ni wale tu wanaomjua jina lake ndio watakao mtumaini. Mchana huu wa leo, je, tunaweza tukaomba hivyo kwamba niko tayari kuahirisha kwenda mbinguni ikiwa siwezi kuwa na wewe hapa? Sikiliza vizuri sala ya Musa. Hakuwa na kinyang'anyiro cha kuingia Kanani, ana kinyang'anyiro cha kumjua Mungu wake. Yaani kumjua Mungu ni zaidi kuliko kwenda Kanani. Haijawahi badilika. Kumjua Mungu hata leo ni zaidi kuliko kwenda mbinguni. Ni zaidi kuliko kwenda mbinguni. Ndio maana swala la kushinda hofu, swala la kushinda mashaka, swala la kushinda dhambi sahihi ni la muhimu mno, na hatuwezi kushinda hayo mpaka kujua jina lake. Ndio maana Yesu alisema, nimewadhihirishia jina lako. Kitakachowasaidia wanafunzi ni jina la Mungu. Walipokuwa wanaenda huku na kule, walikuwa wamebeba jina lake. Ndio maana mtu yeyote asiyelijua jina la Bwana, ambaye maisha yake hayajabeba jina la Bwana, hana sifa ya kuwa missionary, hana sifa ya kupeleka habari njema, hana sifa ya kuhubiri, hana sifa ya kuhubiri, hana sifa ya kuimba, hana sifa ya kuimba, hana sifa ya kusema ninamtumikia Yesu. Kumtumikia Yesu sio hicho, ni kulichukua jina lake. Tutakuwa radhi na yote yanayoendelea, na kama ni shauku yako tuimbe tena wimbo huu ukiwa umesimama. Kama ni shauku yako, Mungu tujalie tunapoimba wimbo huu tena tukiwa tumesimama. Kuwa naye kwake Yesu, je, ni kusudi lako? Kiongozi wa nyimbo, wakati tunaongozwa na praise team, kuwa kwake Yesu, je, ni kusudi lako? Karibuni, karibuni. Kwa wake Yesu, je, ni kusudi lake? Wakati tunaimba wimbo huu, ikiwa kuna kitu Yesu amefanya kwako kutoka kwenye matendo ya Mungu kwenda kwenye njia za Mungu, na unatembea ukikiri na Kumshukuru kwa namna alichokutendea kwa neno lake. Tembea tuje hapa mbele tunapoimba wimbo huu. Tembea. Kwa Mwokozi wako. Kuwa wake Yesu. Nenda naye njia nyembamba. Bebe mzigo wako. Awe Mwokozi. Amani kwa kumpa vyote. Sasa Mzirai, karibu hapa. Katikati yetu hapa kuna mtu ambaye anasema namhitaji Yesu kuliko chochote hapa, na pengine yuko ambaye hajawahi toa maisha yake kwa njia ya ubatizo, na leo umeona njia kama Musa alivyosema, ninakuhitaji wewe, na unahitaji hivyo. Ubatizo ni sehemu ya udhihirisho wa maamuzi uliyoyafanya, lakini moyoni mwako unafanya hivyo. Nyosha mkono pale ulipo, kwamba na mimi nahitaji hivyo, namhitaji Mwokozi wangu. Nyosha tu kabla pastor hajaenda kwa ajili ya sala. Namhitaji Yesu maishani. Mungu akubariki pia. Na mwingine nyosha tu mkono pale ulipo, nyosha tu. Asante Pastor, karibu, karibu sana. Sogea tu hapa, sogea hapa Pastor, karibu kwa ajili ya sala.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu wa milele tena wa kweli, wewe uliyejaa fadhili na neema tele, Mungu uliye mkuu na mwenye kusifiwa sana, jina lako safi takatifu litukuzwe milele zote. Umekuwa mchana mzuri, mchana wenye wito wa watu walioitikia kuja kukushukuru kwa kuwa wewe umewafanyia njia. Na wito ulipofanywa umetembea kuja kwako kushukuru kwa miujiza Na mibaraka ulioifanyia, uliowatendea, kwa kuwa wewe umewaonyesha njia yako. Jina lako litukuzwe sana. Tunaliombea kusanyiko hili takatifu pamoja nasi, ya kwamba Bwana tutengenezee utayari sawasawa na ile sala ambayo ni ngumu, sala ya Musa isiyokuwa ya kawaida, ya kuwa tayari hata kuipoteza mbingu lakini akupate wewe. Na ni kweli kwamba wakati fulani, Baba wa mbinguni, tumeipenda sana mbingu, tumependa sana kuokolewa kuliko hata tunapokuhitaji wewe, kuliko hata tunavyokuhitaji wewe katika maisha yetu. Tunaomba sala yetu mchana wa leo ikafahamike mbele zako kwamba tuko tayari kukujua wewe. Hilo ndio likawe tamanio letu mchana wa leo, kwamba tukujue wewe, Mungu wa kweli tena wa milele, na tukikujua wewe tukakuchague na tukachague kuwa na wewe siku zote za maisha yetu, hata kama tutapotelewa na kila kitu, hata kama tutapoteza kila kitu, lakini tukikujua wewe, tukakupata wewe, hiyo ndiyo likawe tumaini letu, hiyo ndiyo ikawe amani yetu katika maisha yetu, na hiyo ndiyo ikawe furaha yetu mchana wa leo, kwamba tumekujua, tumekupata na unakuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Bwana, kama kuna ombi la thamani mchana wa leo, tukujue wewe, uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Hilo ndilo ombi la thamani tumeomba, tukiamini ya kwamba Bwana utatuwezesha na kutupa maarifa ya kukujua, ili lile tumaini la kweli na ile amani ya kweli tuipate kwa kukujua wewe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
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 Naam, nikushukuru mpenzi mtazamaji na msikilizaji uliokuwa ukitufuatilia katika mahubiri ya mchana wa leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wewe pia uliokuwa ukitufuatilia katika vyombo vyetu vya habari, mitandao yetu ya kijamii, Matendo Media, Southern Highlands Conference na Orion TV. Mungu akubariki. Nikualike tena jioni saa 11 katika mikutano hii ambayo tutakuwa tukionekana tena. Mungu akubariki. Endelea kuandaa moyo wako, nikutakie mapumziko mema. Bwana akubariki.
Makambi Songea 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimwombe yule daktari aje atupatie maelekezo ajili ya wale ambao wanakwenda kutoa damu salama. Nimwombe daktari aje, na baada ya kimaliza yeye, kwaya ya Lisabon mtakuja kwa ajili ya wimbo tunapotawanyika mahali hapa. Na baada ya kupata maelekezo, basi tutakuwa huru kwenda na kufanya huduma hiyo ya kuchangia damu. Karibu daktari.
Bwana ni mwema na wakati wote.